Yombo, nani kachafua nyumba yangu? Njoo hapa na unijibu mimi. Hivi huyu mselebende, mimi na mawazo yangu nimemtumia mtu nauli mpaka sasa hivi ajaja, eti bibi yake kafa. Huyo bibi yake amesubiri mimi nitume nauli ndo afe. Afu huyu naye mpuuzi huyu naye anabwatuka bwatuka tu. Yombo, nikiita tena jina lako inakunyonga. We nyumbu mnyonge nani? Unaita kana kwamba na ubovu masikio naishi ya hela. Washinda kuita polepole. Nani kachafua nyumba yangu eh? Nani kavunja vitu? Vitu. Bwana, hebu usinipigie makelele. Unaona humu ndani kafanya hivi ni baba mkwe wako, nimemfumua, kaniponda mimi na glasi, nimempiga na kila kitu. Hebu nenda hospitali huko ukamuone bwana, usikae kunichanganya mimi hapa na wewe. Na wewe. We nasema nini Yombo eh? Kumbe wewe unijui mimi, nikinyamaza naona mimi kama kopo eh? Sasa ngoja nikuoneshe. Sasa we hapa uko polisi na ukweli wako ndo utakao kuweka huru, shamfahamu. Sasa kwa nini wampiga bosi wako na ubao? We askari, narudia tena jamani, nimemlamba kofi, sijampiga na ubao. Hapana, hata lazima nkatae. Kwa nini azimie? Kwa hata kuniambia bosio hana macho, na kwa nini umpige? Anaongea sana alafu anisukuma mimi bila mpangilio. Nimemshushia galika na uhakika hii wiki nzima amezi mate. Sasa nisikize kwa makini, ushamfahamu eh? Yatakiwa kamuombe msamaha bosi wako, la sivyo utaozea jela na jela mbaya. Mimi ni muombe msamaha yule tsunami eh? Yaani siombi msamaha hata dunia igeuke, yaani nitaozea tu jela, muhimu chakula kiwepo. Aha, wesha kufahamu. Kwa hiyo wewe wafanya kusudi. Kwa hiyo wewe hata ukipewa 100,000 umue bosi wako wewe waua. Pamoja na kumzika ndio inakuwa bei gani? Mimi hiyo kazi naifanya hata kesho. Sasa nisikize mimi kama askari nakupa ushauri. Huu ni ushauri tu nakupa. Kaombe msamaha urudi kazini. Askari, mimi naombeni nikae hapa gerezani wiki, nikirudi nyumbani mapema nitamng'oa ndevu. Ebu anka nikupeleke kwenye selo, ushanchosha mikukuhoji. Mimi nafundisha wewe adabu, utapigaje mimi eh? Na hapa napigia wakili, hakuna wakili itakayo kutoa humu ndani. Omba mimi samaha. Ha. Ebu nisikilize we Terminator, na kwa nini uongelee nje? Si ukaombe funguo uje humu ndani tuongelee ana kwa ana uone kama hajanifunga mimi kifungo cha maisha. We. Sasa kwa taarifa yako, baba shapona imeenda nyumbani eh? Na mimi nakwambia wamekukomesha, wangeondoka hata na hicho kichwa mbwa wewe. Kama we mekalili namba za huyo mwanamke nitumie, nimtumie hata 200,000. Jamani, boss, naomba nikutume kitu. Nenda basi kwa yule askari, muombe hata bastola ulete hapa, nikumwage tu juisi. Yaani nitenganishe tu hicho kichwa ka tenki la maji, ukifika mbinguni wasikujue kama ni wewe. We naumwa mavi eh?